Leo ni siku ya pili kati ya tatu za majaribio ya meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Jaribio hilo limefanyika kuanzia siku ya Jumatatu ya Machi 25, 2024 na Jumanne ya Machi 25. Jaribio hili ni la ndani linalohusisha wataalamu tu ndani ya meli ambao wametoka katika pande mbalimbali za ndani na nje ya nchi kama Ujerumani, Poland na Korea ya Kusini, kulingana na mitambo iliyofungwa ndani ya meli hiyo. Akizungumza wakati wa jaribio hilo, meneja mradi wa ujenzi wa meli hiyo Luteni Kanali Vitus Mapunda amesema jaribio hilo la kwanza ni ishara ya kuanza kukamilika kwa ujenzi wa meli hiyo.
Maana hii zoezi ni kuiangalia, kuihakiki meli kama mitambo yake inafanya kazi sawa sawa, na hii ni ishara ya kukamilika kwa ujenzi wa meli.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi MSCL Meja Jenerali mstaafu John Mbungo, mtendaji mkuu wa MSCL ndugu Eric Benedict Hamis pamoja na menejimenti ya MSCL ni miongoni mwa waliohudhuria tukio hilo.
Tukio hili lina mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kutoa shukurani na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ujenzi wa meli hii umekuwa kipaumbele chake cha kwanza kabisa. Ameweza kufanikisha kuruhusu fedha ambazo zimegharamia kugharamia matengenezo na uundwaji wa meli hii, na ameweza kuhakikishia wananchi wa maziwa makuu haya, watu wote ambao wanatumia ziwa hili wanahakikishiwa leo kwamba usafiri utakaotumika kwa ajili ya kuwasafirisha wao kwenda maeneo mbalimbali, kwenda kufanya shughuli za kiuchumi, sasa unafikia hatua ya mwisho.
Habari njema ni kwamba mwezi wa 3 2024 tumeweka historia kwa mara ya kwanza, meli iliyojengwa kuanzia hapa kwa kipande kidogo tu cha mita 6 kwa 6 imekamilika kufikia tani 3,500 na kuingia kwenye maji. Hiyo ni historia kubwa sana kwa nchi yetu, na ukizingatia kwamba ni meli ya kwanza kubwa.
Mkataba tuliweka kwamba meli hiyo itafanyiwa majaribio matatu, na hili ni jaribio la kwanza ambalo ni initial trial.
Baada ya jaribio hili, baadaye kutakuwa na jaribio la umbali mrefu, huku shughuli za kufunga fenicha ndani ya meli hiyo zikiendelea.